Niambie nibaki hapa, ila haina shida, mwache aende.
Sasa huyu atakuwepo wapi? Mbona na leo naona hapa kama hamna mtu, hamna mtu kabisa. Yaani leo sitaki hata kugonga hodi, huyu ashakuwa mjanja. Sasa leo nataka kujua anaishi hapa au haishi hapa. Leo nitamsubiri hadi saa 9. Siwezi nikamwacha kabisa, siwezi nikamwacha. Leo nadili naye, nadili naye, na sitorudi kwanza kule, sitorudi kule polisi. Leo nataka nijue huyu mtu anaishi hapa ama la. Hebu kwanza nimsubiri hapa hapa.
Huyu askari mbona arudi? Muda unazidi kwenda, mbona arudi huyu askari? Mbona kabaki pale pale? Anafanya nini pale? Na muda unazidi kwenda, muda unazidi kwenda, halafu arudi. Na muda wa kule kwenda kule katika kikao chetu ushafika. Sasa nifanyaje? Nimkimbie au la? Au nibaki?
No, sasa huyu kweli huyu aishi hapa, maana hadi sasa hivi hajarudi. Sasa huyu itakuwa kuna sehemu yupo huyu, huyu akai hapa. Hebu kwanza nirudi kwa mzee Madenge kwanza, umwambie tuondoke. Huyu hayupo hapa, akai hapa kabisa. Huyu atakuwa kama akai hapa, akai hapa. Hebu kwanza nirudi. Saa huyu mzee naye kaenda wapi? Kaenda wapi? Si nilimwacha hapa? Au kaona akachoka kaondoka zake? Au naye kuna matatizo yamempata? Huyu naye mbona anataka kuniumiza kichwa? Mimi nafuatilia kesi yake, alafu yeye naye analeta mambo ya kipumbavu. Sasa kaenda wapi? Mbona ananichanganya naye? Mimi nafuatilia hii kesi yake, lakini naye analeta ujinga ujinga. Hebu kwanza niondoke.
Mungu wangu, mbona Madenge hayupo? Huyu Madenge atakuwa kaenda wapi? Atakuwa kaenda wapi? Na kawezaje kutoka humo? Kawezaje kutoka kabla sisi hatujaja kumfufua? Hey, imekuwaje? Imekuwaje? Mbona sielewi? Mbona sielewi?
Mganga, kwa hiyo imekuwaje? Mbona sielewi? Imekuwaje kwaje? Mbona sikuelewi kabisa. Halafu Madenge unasema katoka bila taarifa zako, sijui kujaja kumfufua na kwaje kwaje hapo. Mbona sijaelewa kabisa mganga.
Yaani sijaelewa na mwenyewe kwa nini Madenge tumemkuta yupo hapa. Sijaelewa kwa nini, nani kamtoa, nani kamtoa katika hili jeneza? Maana mimi ndo nilitakiwa nije kumtoa. Nashangaa nakuja huko, tunakuja huko alafu hayupo. Yaani sijajua nani kamtoa, ndo maana nashangaa hapa, nashangaa.
Sasa mganga, inawezekanaje swala kama hili kutokea mganga? Mbona sielewi mganga?
Mr. Nchirimbi, mimi mwenyewe sielewi kama ulivyokuwa uelewi wewe. Mimi nashangaa katokaje humu ndani, katokaje humu katika ile jeneza? Maana mimi ndo nilimuingiza humu na nikamfanyia dawa zangu. Hamna mtu yeyote atakayeweza kumtoa zaidi yangu. Mimi ndo namfufua Madenge, namfufua Madenge. Cha kushangaza tunakuja huko tunamkuta yupo Madenge. Inawezekanaje? Mimi sielewi, sielewi, sielewi kabisa.
Sasa mganga, tutafanyaje sasa mganga? Ndio hivyo Madenge hayupo, tunafanyaje sasa? Mbona mambo yashaanza kuwa magumu mganga, na uliniaminisha kabisa mganga kuwa mambo yatakaa vizuri, lakini naona mambo sasa yashaanza kubadilika, yashaanza kuchenji mganga. Sasa tunafanyaje sasa mganga? Tunafanyaje? Tunampataje rafiki yangu mganga? Yaani mganga, yaani mbona sielewi mganga, tunafanyaje sasa mganga?
Tulia, tulia, tulia Mr. Nchirimbi, tulia, mambo yatakaa sawa. Haiwezekani, haiwezekani, ila mambo yatakaa sawa. Hebu turudi kilingeni kwanza, turudi kule tulipotoka, nikafanye dawa. Turudi haraka, turudi haraka.
Sawa mganga, twende mganga.
Madenge, tupe taarifa za huko, tupe taarifa za huko. Ile kesi inaendeleaje? Hiyo kesi unaofuatilia huko, nipe taarifa, tupe taarifa, tupe taarifa. Mkuu, kesi bado inaendelea, lakini mambo yatakuwa mazuri tu hivi karibuni, lakini kwa leo hatujaweza kufanikiwa. Lakini nilienda naye yule askari, lakini nilimkimbia. Sasa sijajua kama aliweza kufanikiwa yule askari kumpata yule Mr. Nchilimbi, sijajua. Lakini mimi nilimwacha yule askari, alienda kumcheki kule katika nyumba yake yule Mr. Nchilimbi, lakini mimi sijajua mkuu, maana nilimkimbia ndo nikaja huku, sijajua. Sasa ulikuja huku kwa nini? Si bora ungebaki naye, ungesema, ungetoa taarifa mapema, sisi tusingekuwa na wasiwasi na wewe. Sasa yule askari atakuona vipi? Atakuamini vipi tena kama ulifanya vitu kama hivyo? Sasa hapo naona sasa ushaharibu, ushaharibu. Hapana mkuu, siwezi kuharibu mkuu, siwezi kuharibu. Najua yule askari nitamwambia nini, nitamdanganya. Hilo swala niachie mimi, niachie mimi. Yule askari ashanielewa, ashaniamini, japokuwa ana wasiwasi na mimi nilivyoona, lakini ana tatizo, ana tatizo, ananiamini asilimia kadhaa, lakini ana tatizo kabisa. Usijali mkuu wangu, jambo letu litaenda vizuri, litaenda vizuri. Sawa sawa, ni vizuri kama anakuamini ni vizuri, lakini makosa hayo madogo madogo unatakiwa usiyarudie. Yaani ukiwa unarudia makosa kama hayo atakuwa anafikiria vibaya, maana yule askari anajua wale wamesomea saikolojia, kwa hiyo wanaelewa, kwa hiyo atajua wewe unamtumia na kuna kitu unakificha, halafu unavokataa kwenda kule hadi mwisho, atakuwa na wasiwasi zaidi, atakuwa na wasiwasi zaidi. Lakini unachotakiwa kuwa mwangalifu, kuwa mwangalifu kwa swala hilo, kwa swala hilo. Sawa mkuu, nimekuelewa, haina shida mkuu, nimekuelewa, nimekuelewa kabisa mkuu. Sawa, vizuri, kama umenielewa ni vizuri, ni vizuri. Sasa tuimbeni nyimbo yetu, tuimbeni nyimbo yetu. Cheza, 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 cheza. Mungu wangu, mbona hii surprise, surprise kweli kweli. Madenge, umewezaje kurudi hadi huko? Eti Madenge, mbona uongei? Umewezaje kurudi hadi huko? Eti Madenge.
Mganga, mbona ongei? Atakuwa na tatizo gani? Au ndo ashaharibiwa rafiki yangu Madenge? Mbona ongei sasa mganga?
Sijajua kwa nini, lakini huyo atakuwa kuna kitu kafanyiwa, maana haiwezekani kule atoke mwenyewe. Mimi ndo nilitakiwa niende kumtoa, lakini nashangaa katoka afu kaja hadi huko. Kuna mtu sijui kamleta huko, halafu kuna mtu ashamharibu huyu. Huyu anatakiwa tumfanyie dawa, tumfanyie dawa, inabidi tumrudishe kule makaburini, anatakiwa tumrudishe kule makaburini, maana haiwezekani, haiwezekani kabisa. Hili lishakuwa tatizo, lishakuwa tatizo. Sasa inatakiwa tuondoke sasa hivi kabla hakujapambazuka. Sawa Mr. Nchilimbi.
Sawa mganga, sawa mganga.